E bwana, mambo vipi? Leo kwenye fahari ya nyumba nina servant quarter, na kwanza nitoe maana ya servant quarter. Servant quarter maana yake ni nini? Servant quarter ni nyumba ya watumishi ama tunaweza kusema ni nyumba ya wafanyakazi. Tumezoea kwenye nyumba nyingi hizi nyumba za kishua zimekuwa wafanyakazi hawaishi kwenye nyumba kubwa, wanaishi kwenye nyumba ndogo ambayo ndo inatambulika kwa jina la servant quarter. Sasa leo nataka nieleze ubora na ramani nzuri ya servant quarter ambayo unaweza ukajenga kwa ajili ya wafanyakazi wako. Najua wafanyakazi ni watu muhimu sana, tusiwe tunawaweka tu katika sehemu ambayo wataishi tu ili mradi, yani ili kuchukulia poa tu. No, wafanyakazi ni watu ambao wanawafanyia shughuli zenu, wanahakikisha mipango yenu inaenda, haswa ya nyumbani. Mfanyakazi wa nyumbani ni mtu wa kumthamini sana, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kukuzuru, sababu yeye huenda ndo akawa anakupikia chakula, anakutengea chakula, anafanya mambo yako mengi. Kwa kifupi ni mtu ambaye anakujua, ni tofauti na mfanyakazi ambaye labda yupo ofisini na nini. So tuwathamini. Sasa katika kuwathamini leo nina fahari ya nyumba ambayo inazungumzia servant quarter, na servant quarter ambayo tuko nayo ina master bedroom, yani chumba cha master, lakini pia ina normal bedroom ambayo chumba cha kawaida chenyewe hakina choo ndani, ina living room yani sebleni, ina dining room, lakini pia ina kitchen na jiko. Ina kitchen ambayo ndo jiko lenyewe. So na pia ina public toilet ambayo ni choo cha jumuiya yani ndani, lakini kunakuwa kuna choo cha wageni. Kwa maana hipi sasa? Kwa maana kwamba hata hawa wa nyumba ya servant quarter inahitaji vitu kama hivyo, na watu wengi wamekuwa hawafanyi vitu kama hivi. Sijajua ni kwa sababu gani servant quarter huwa inachukuliwa poa, lakini servant quarter ni nyumba ambayo unaweza ukaidesign vizuri na ukaipatia ramani yake fulani hivi amazing. Sasa kwa nini servant quarter inatakiwa iwe bora na nzuri? Swali liko hapo. Mimi nitakueleza kwa nini, kwa sababu zipi. Ni kwa sababu kitu cha kwanza ambacho unaweza kujipatia faida ya msingi kabisa na ikakuwekea heshima katika nyumba yako ni kwa sababu ya wageni. Unajua servant quarter si kwa sababu tu ya watumishi kwenye nyumba yako, inaweza kukusaidia pia kwenye wageni. Unajua sasa hivi mimi nitaeleza vitu vingi sana. Dunia ya leo imebadilika sana. Nyumba kubwa ni nyumba ambayo unaishi wewe na watoto wako wa kiume na wa kike. Sasa ule ulimwengu ama utamaduni wa kuishi na wageni ndani, yani mgeni anakuja unalala naye ndani, ni jambo fulani ambalo sasa hivi kidogo tunatakiwa tuachane nalo kwa watu ambao wenye uwezo, sababu hali zinatofautiana, lakini kwa watu wenye uwezo ningependa sana ili jambo waachane nalo. Na kwa sababu gani ningependa waachane nalo? Na kuja kueleza reason kwa nini ili jambo waachane nalo. Sababu ya kimsingi kabisa ni mmong'onyoko wa maadili, yani maadili kupungua kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi tunasumbuliwa sana na changamoto ya kuwalea watoto wa kiume. Watoto wetu wa kiume wamekuwa mtihani sana, yani imefika mahali kumlea mtoto wa kiume imekuwa ni changamoto kuliko hata mtoto wa kike. Samanini kidogo, leo natoka kidogo kwenye engo ya ujenzi na decoration, nazungumzia engo tofauti kabisa, lakini yote kwa yote ni kutaka tupeane elimu na mifumo namna gani ambavyo tunaweza kufanya kwenye nyumba zetu ili tupate jamii iliyokuwa bora. Hizi servant quarters zinasaidia sana. Sasa hivi tuna changamoto, narudia tena, tuna changamoto ya watoto wa kiume kuwalea, na changamoto iliyopo ni kuhusiana na hii jamii ambayo sasa hivi kidogo imekuwa ina trendi sana, jamii ya mashoga. Jamii ya mashoga imekuwa ni jamii kubwa sana na kila siku imekuwa inapiga hatua. Na kitu cha msingi cha kuzingatia ni kumweka mbali mtoto wako wa kiume na ndugu. Ndugu, tukizungumzia ndugu tunamaanisha ndugu kweli, yani hapa kuna mdogo wako wa kiume, kuna kaka yako, kuna mjomba wako, yani shemeji yako kama wewe ni mwanaume. Mambo ni mengi kwa sababu ukifuatilia history ya hawa watu, source kubwa ya kuanzishwa michezo hiyo inatokana na ndugu zetu wa damu kabisa. Unakuta mdogo wako, unakuta kaka yako ndo anakufanyia jambo hilo kwa mtoto wako. So ni vyema tukawaeka mbali kidogo na watoto wetu, watoto wetu wakalala vyumba vyao na wao wageni wakakaa nyumba ya nje ambayo ndio hiyo servant quarter ambayo kwa leo nimeizungumzia sana. Na kwa nini nimetoa ramani ya servant quarter? Kwa nini nimeeleza servant quarter inabidi iwe nzuri? Ni kwa sababu wasione kama tunawanyanyapaa, wasione kama tunawakataa, kwa sababu pia tuna sisi maisha ya kibongobongo, sisi ni Waswahili. Ukishamweka mgeni nje, obviously anaona kama umempangusa, yani kama umtaki nyumbani kwako.
Vikao vinaweza vikawa vingi sana vya kifamilia na ukaonekana mchoyo. Kwa hiyo ili usionekane mchoyo, mpe uhuru wa kuishi mahali pazuri, mtengenezee mahala pazuri, kwa sababu ndio ndugu zetu, hatuwezi kuwatenga. Mtengenezee mahali pazuri, nyumba yake, nyumba ipendeze ya wageni ambayo ndio hiyo servant quarter. Wewe ndo ni maalum kwa ajili ya watumishi wako, wafanyakazi wako, lakini wewe itengeneze hata akitokea mgeni kwamba aweze kujistiri. Na ramani hiyo hapo na inapatikana. Tupigie simu namba 0659877756, lakini pia unaweza kutucheki WhatsApp kwa namba hiyo hiyo na tutakupa ushirikiano wa kila kitu. Narudia tena, samanini wadau wangu, leo nimetoka kwenye mada ya ujenzi kidogo, nimegusia mada ambayo jamii kidogo kwa sasa hivi tunaathirika. Sisi wazazi tunaathirika sana, tunaumizwa sana na hizi mambo zinazoendelea. Lakini mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii ya Sanuka Media. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Yao yao.